Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa na serikali, nina swali moja la nyongeza. Kwa kuwa hii gesi asilia kwa maana ya CNG inatumika sasa kwenye magari na magari mengi yanatumia hii gesi, je, hamuoni sasa ni wakati mwafaka wa kufungua vituo njiani ili mtu anapokuwa anasafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa kuwe na vituo maalum kabisa vya gesi asilia, mtu anaweza akajaza?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa swali zuri ya Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima. Ni kweli serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi tumeanza mkakati wa kuona namna ya kuwa na vituo kwa magari binafsi kuanzia Dar es Salaam mpaka kufikia Dodoma kwa awamu ya kwanza. Tayari tumeshaanza kuwa na mkakati huo na tayari wadau wa sekta binafsi wameshaanza kujitokeza kwa ajili ya kuwekeza kwenye swala la kuwa na vituo barabarani kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na hata kwa upande wa magari ya serikali tayari TPDC imeanza kuongea na vituo vya bohari kutoka Dar es Salaam na Dodoma ili pia hata magari ya serikali nayo yakiwa yameshabadilishwa yaweze pia kujazwa gesi kutokea Dar es Salaam Dodoma, ambapo ndo njia kuu ya magari haya kwa kiasi kikubwa yanapopita. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwa pande zote mbili za sekta binafsi, magari binafsi pamoja na magari ya serikali, tumeshaanza kufanyia kazi swala hili ili kuongeza idadi ya magari ambayo yanatumia CNG. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuona Mheshimiwa Munira.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa serikali ina mpango ifikapo 2030 2034 wananchi wote wao wanatumia nishati safi na salama. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha wanasambaza mabomba kwenye majumba ili ifikapo 2030 2034 wananchi wote wanatumia nishati safi na salama?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Munira kwa swali zuri. Tayari serikali tulishaanza awamu ya kwanza ya majaribio kwa ajili ya kuweka miundombinu kwenye maeneo ya Mikocheni pamoja na Mbezi. Aidha, kwa sasa tayari tumeanza mchakato wa kuendelea kuwekeza katika miundombinu hii kwa maeneo mengi zaidi, hususan kwa mkoa wa Dar es Salaam kwanza, ili wananchi wengi waweze kutumia gesi majumbani, kwa sababu ni ukweli kwamba gesi ya majumbani kwa miundombinu ni ina bei nafuu kuliko ile ya mitungi. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge tayari mikakati ipo ya kuendelea kuongeza miundombinu majumbani ili wananchi wengi waweze kutumia gesi majumbani na tufikie azma ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ikifika 2034.
Nilikuona Mheshimiwa Abbas Tarimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze serikali kwa juhudi zake za kuleta teknolojia ya gesi katika magari. Lakini sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, teknolojia imepanda sana kiasi kwamba kuna magari ya kutumia umeme. Je, nini juhudi ya serikali katika kuangalia vile vile uwezekano wa kuhamasisha kuleta magari ya umeme nchini ili kuendelea kupunguza matumizi ya mafuta na gesi vile vile?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa Mbunge. Ni kweli serikali inaangalia njia mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha matumizi mbadala, kwa sababu tunaamini ajenda zote hizi zinalenga kwenye kuongeza jitihada za kupambania swala la mazingira. Kwa hiyo kama ambavyo tunawekeza kwenye nishati ya gesi katika magari, ndivyo ambavyo tumeshaanza mikakati ya kuweka pia mazingira kwanza wezeshi kwa ajili ya kuleta magari yanayotumia umeme. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge jambo hili pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kuanzia mwaka jana alishalianza na sisi tunaendelea nalo kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira wezeshi kwa ajili ya matumizi ya magari ya umeme pia. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nilikuona Mohamed Issa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Waziri hapa katika majibu yake ya msingi amesema serikali inahamasisha kwa kupunguza kodi magari ambayo yanatumia gesi. Lakini magari yaliyopo nchini ni mengi sana na yanahitaji kutumia gesi. Gharama za kuinstall gesi, mitambo ya gesi kwenye magari ni kubwa sana, takriban milioni 2.5.
Je, serikali ina mkakati gani ya kuhakikisha kwamba gharama hizi zinashuka?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa mbunge. Gharama hizi ziko juu kidogo na ndiyo maana serikali tumeendelea kuhamasisha watu wengi zaidi na makampuni mengi zaidi yaweze kuwekeza katika kuwa na karakana. Tunakubali mwanzo uwaga ni mgumu sana, lakini tunakoelekea ni kuzuri kuliko tulikotoka. Mwaka 2021 wakati ndo tunaanza kuhamasisha matumizi ya gesi kwenye magari, wastani tulikuwa tuna convert magari karibia 1159. Leo tunavyoongea tuna magari 5100 katika mwaka huu wa 2022 2023. Kwa nini? Ni kwa sababu karakana zimeongezeka kutoka moja ile ya DIT mpaka 8. Kwa hiyo wawekezaji wengi wanavyokuja ndivyo ambavyo gharama inaendelea kushuka kutokana na ushindani. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunaendelea kuhamasisha sekta binafsi kuweza kuwekeza zaidi na kuja na teknolojia bora zaidi. Tukiwa tuna karakana nyingi zenye teknolojia ambayo ni bora, basi gharama zitapungua. Kwa tunaendelea kulifanyia kazi ili kuhakikisha gharama hizi zinapungua. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Magila Rehema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza tuipongeze serikali kwa kuanzisha hii teknolojia ya kutumia gesi kwenye magari yetu. Lakini magari mengi yanayotumia hii gesi ni magari ya petroli tu. Sasa je, upi ni mpango wa serikali kuhakikisha kwamba na magari yanayotumia dizeli na yenyewe yaanze kutumia gesi? Kwani tunaona Dangote, kampuni ya Dangote magari yake yanatumia dizeli, lakini wamefanya installation ya mitungi ya gesi. Mpango ni upi?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri. Kwa sababu tumeanza programu hizi na kwa sasa hivi tulikuwa tuna vituo 5 tu, lakini kuelekea kuwa na vituo vingi zaidi tumeanza mazungumzo na wawekezaji wa kwenye sekta binafsi ili kuhakikisha wanaona namna ya kuwa na mifumo yote miwili, yani petroli pamoja na dizeli. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunaendelea kulifanyia kazi ili kuona namna gani pia magari yanayotumia dizeli na yenyewe yanaweza kubadilishwa mfumo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.